So, and Helen's story is a bit different because for you, a life in prostitution was not a choice. You were actually forced into it. Maybe tell us a bit more about that because you're 17 now. So clearly you went through this when you were much, much younger.
Mi nimetoka Dandora na naishi na wazazi wangu wawili. But mama hajawahi nionyesha ile upendo yenye inafaa kuonyeshwa kwa mtoto. Like amekuwa so threatening. Hataki kuniona so close with my dad, with my siblings. Ananiambia tu ataniua. So nilikuwa naishi na hiyo fear kuanzia nikiwa mdogo.
Now, this is your biological mother.
Yes. So vile nilifika form 1 August, kuna masaa alikuja home na hata mama hakuwa anamjua. Ni ile tu alikuwa na make friendship, alafu akaanza kuongea kuhusu vile life yake ya prostitution imekuwa, akakuja akachukua bwana wenyewe, waka move on na yeye. Sasa mimi sikujua nini inaendelea cause I was fearing people. Nili decide ku walk out on them. But kesho yake ilifika hapo kitu saa 8, mama akaniambia nijitayarishe. So sikuwa najua mahali naenda cause obvious siendangi mahali. So nikajitayarisha, huyu mama akakuja akaniambia anataka kunipeleka kwa hoteli anionyeshe love kaya auntie. So mi nikamfuata tu. Kufika huko akaorder soda mbili, yangu na yake. But yangu ilikuwa imewekwa mchele. So nilikunywa alafu nikalala. The next moment nilijipata kwa lodging na mwanaume and I was naked. So nilishtuka kwanza, then nikaamsha huo mwanaume, nikamwambia anafanya nini, then akasema yeye amelipia, it's a service amepay. Lakini
How old was this man?
She was 35.
And how old were you then?
14.
14 years. So your mother and her friend had tricked you, drugged you, and sold you for sex.
Yeah. Yeah. So mi nilichukua tu nguo zangu nikatoka, then si nikaenda confront mom, mbona anafanya hivi? Ali get angry akaniambia hii ni maisha. Then akaanza kunichapa, akachukua glass akanigonga jicho. So haikuwa inaona, ilikuwa tu inatoa machozi. Then hiyo wiki sikuenda. Huyo mama alikuwa anakuja anaambiwa bado yeye ni mgonjwa, ningoje goje kiasi. Next week
Did you tell anyone? Your father maybe, your neighbors, or any relatives?
No, aliniambia nisiambie mtu, then alisema ataniua. Alafu mi sijuani na relatives kwa sababu hiyo ndio kitu sijaienda, hata sijui maaunty zangu na mauncle zangu. Najua tu mmoja but ako so far, then sikuangi in contact na yeye. So si dad akakuja akaniuliza nimefanya nini macho. Sasa mi nilikuwa nimedanganywa, akiniuliza niseme nimeanguka kwa stairs. Mi sasa nikasema tu hivyo. Kesho hiyo next week nikakujiwa, ikakuwa tu naenda like a day nalala na wanaume wawili, kaa hayuko nalala mmoja kwa sababu tulikuwa wawili na dem mwingine.
How old was the other girl?
She was 17. So during holidays ndo nilikuwa nafanya hiyo job juu niko boarding, na life ikaendelea hivyo ikafika.
So this started when you were in Form 1.
Yeah.
So during the school term, unaenda shule, holidays ukiwa nyumbani pale na mom, ye na rafiki yake wanakuuza.
Yeah.
And why didn't you tell anyone even in school about what was happening to you?
Mi nimekuwa tu na fear kuanzia nikiwa mdogo, your mom hakuoneshi love. Then hizo threatening zake zilikuwa real cause hata anaweza chukua kisu akudunge, cause ilifika time akachukua chuma moto akanichoma nayo mguu. So nilikuwa na hiyo fear, nilikuwa napenda kukaa peke yangu.
So ulikuwa umeogopa, you were petrified.
Yeah. So last year the other girl died kwa sababu alicommit suicide, alafu hiyo kwa life yake. Yeye alinipigia story yake akaniambia uncle yake alimrape, then watu walimsaidia pia wakamrape. So akaona haezi fanya hiyo kazi bure, yeye atakuwa akifanya analipwa. So I think alikuwa msick alafu akacommit suicide kwa sababu alichoka na life. So mi kufika hapo nikaona hata mimi hiyo ndo option tu niko nayo, hata mi nijiue kwa sababu hakuna mtu atanisikia.
Did you have other siblings?
Yeah.
Were they older or younger than you?
Three are older than one is younger.
So three are older. Are there any older girls?
Yeah, just one.
Just one. Did she go through the same thing at the hands of your mother, or was it just you?
It was just me.
It was just you out of all her children. So at this point, there you are, you're thinking around suicide. You can't talk to your father, you can't talk to your siblings, you can't talk to your teachers in school, you can't talk to your relatives. And there you are. How old were you by this time? 15, 16?
15.
15. And you want to commit suicide. So how were you able to get yourself out of that situation?
So one day in the morning, I was just washing the utensils. Afu nikasikia a woman talking on the TV akisema life yake ya prostitution vile imekuwa na ako able kusaidia wasichana wanapitia shida kaa yangu. So akaacha namba, mi nilichukua hiyo namba nikampigia. Kumpigia wakakuja wakanichukua, then akanipeleka kwa rafiki yake. Life there wasn't so easy because I had nightmares, like I was just dying.
You're traumatized.
Yeah. So ilifika mahali mamangu tena akanitafuta, babangu kuitwa akasema that's my biological mother, kwa sababu mi sijai believe kama ni mamangu. So wakanipeleka tena kwa police station ingine. Kufika hapo I was so, nilikuwa naogopa, alafu mi ni ule mtu wa upole na kuonea huruma.
But you're so strong. Like, look, listening to you talking right now, you are so strong. Talking about
Sasa vile nilifika pale nikapata mpaka shosho yangu ameitwa. Shosho yangu akanibeg, akaniambia hata kama ni ukweli niache tu hii story. Sasa mi ile mambo tu ya huruma, nikawaonea huruma, nika drop kesi. Kudrop kesi, ule mtu nilikuwa naishi naye alikasirika, then aka walk out. Lakini mi nilijua hii sio life mi nataka, kwa sababu nilirudi home. Akanituma one day, kunituma nilisahau vifunguo kwa nyumba. Sasa kurudi, hiyo harakati ya kurudi, nilipata akiweka poison kwa chakula yangu.
your own mother.
Yeah. So nikajifanya tu sijaona, nikachukua kifunguo nikaenda nikabuy kitu nimetumwa nikarudi. But hiyo food sikukula, nikamwaga. Sasa jioni anafika anashindwa, kwani sijakufa? Akaanza kunigombanisha, akaanza kunichapa, akaniambia ati ataniua, alafu aende ajishikishe. So nikaogopa tena, ikabidi tena nitoroke. So nilikuwa na undergo treatment somewhere in NGO, ndo nikawaambia, wakanipeleka kwa children's home. Kufika tena kwa children's home, niliona hii si life yangu. Mahali unafungiwa, then hiyo children's home iko na mashida nyingi, mnalala chini, alafu mnafanyishwa maworks. Nikapigia budangu siku moja. Sasa nikimpigia, huo mama wa hiyo orphanage ikahappen ameingia, akaniuliza nini nafanya. Ndo sasa akanipigia story ya watoto wako hapo, wengi wame undergo rape, sexual violence. So alinitia nguvu nika have kustay there. Sasa kukaa kaa hapo, mamangu tena akaanza kunifuata. But sasa sikuwa nataka kuenda. Anakuja anasema ameibiwa mtoto, anatishia huyu mama atamuua. Sasa huyu mama alichokanga na mimi. Akasema, wacha nikupeleke kwa ile police station huko kwenyu, mimi nikupeane kwa wazazi wako, mimi sikutaki tena. Tukaenda. Kufika huko mamangu akaitwa, alafu hao polisi walikuwa wamebribiwa. So anything I talk it's just nonsense. Ikabidi nirudi home. Kurudi home tena, nikaenda tena kwa hiyo NGO, akanirudisha huko kwa orphanage. Nikaenda tu nikakaa hapo, lakini sikuwa nafurahia kwa sababu huyu mama ndo alinikataa. So it happened 1 August, the huo mwenye orphanage sister yake alikuja, ilikuwa birthday yake, na alisema ata celebrate na watoto wa orphanage. So akiwa hapo, sasa juu mimi napenda kuimba, nikamuimbia ndo akasema ati anataka kukaa na mimi, hataka hawezi ni adopt. Juu huyo mama alikuwa anasema hawezi ni adopt juu mimi niko na wazazi wawili na wako alive. Akasema atanichukua akae na mimi before my case is handled. Na vile nilichukuliwa ndo naishi nao.
And it's much better.
Yeah.
You're happy.
Yeah.
You seem very well adjusted. Remember, tonight we are talking about breaking free of prostitution. You've had the different experiences of all my guests tonight, and I think it's a very harrowing picture that is being painted tonight if a biological mother can put her own child through this. But then again, that's why we do this show, to raise awareness, to help you out there to know if you're seeing this happening to a child in your neighborhood, in your community, speak up, do something. The organizations which are in place, they can lend assistance, go to a police station, do not tire.
Be someone's angel, be someone's hero. Right now, we'll be taking a very quick break. When we come back, still more to come here on Real Talk. Welcome back to Real Talk. Tonight's topic conversation continues. Remember, every girl's story is very different. I've had various girls up on the stage sharing their stories, and I'm sure if we had more time, if they had to open up, they would share even countless more stories of girls that they have met in their lives, girls that they have seen pass away. Obviously, this is a topic that we must address as the Kenyan society, because it's one thing to bury our heads in the sand and say that prostitution is illegal, it's not happening. Well, here I have evidence, real people sharing their real stories. And I think for me, really, Helen's story was the most difficult. And even I could see when she was sharing with us the reaction in the audience, because for her, the choice was taken away from her. So right now, I want to introduce Jane Watiri. Jane is 30.